KP, nakubali sawa, unanipatia furaha, lakini bado najihisi mwenye hatia na chanzo cha kukuweka mbali na watu wako wa karibu.
Keta, usijali kuhusu watu wengine, sawa? Kwa sababu hata watu wengine hawajali chochote kuhusu wewe. Kwa hiyo cha msingi kwa sasa ni furaha yako.
Thank you KP. Asante sana na Mwenyezi Mungu atakulipa kwa wema wako.
Usijali Keta.
Nisamehe sana KP.
Stop doing that, Keta, okay? Usilie.
Muli.
Abe.
Nora na matatizo gani? Kwa sababu amenipita hapa hajanisemesha kitu chochote, alafu nikimtizama ni kama vile mtu ambaye alikuwa analia.
Mimi sijui kwa kweli.
Bosi. Hana matatizo yoyote ile. Inaonekana bado ana upako wa kanisani. Na kama unavyojua mtu akijaza na Roho Mtakatifu na walokole wanavuliaga wakishajazwa.
Pumbavu! Hebu toka hapa. Unafanya nini dirishani badala ya kwenda kulinda geti huko?
Bosi, mimi nilikuwa namwagilia mwagilia maua na kama unavyojua bosi, sio mdomo tu, hata masikio pia anaga pazia.
Kelele wewe, nyamaza na uondoke hapa uende eneo lako la kazi haraka.
Sawa bosi.
Yaani mijitu mingine sijui hata ipoje yani. Mtu anazungumza vitu vya maana yeye analeta upuuzi.
Kaksai, huyo usimwazie, kuna muda akili zake kama haziko sawa.
Okay, sawa Muli. Ngoja mimi niende nikamwone Nora, nijue anasumbuliwa na shida gani.
Hapana Kaksai, ngoja mimi niende nikaongee naye kwa sababu mimi ni mwanamke mwenzake, anaweza akaniambia kitu gani kinamsibu.
Okay, sawa, nenda alafu kisha utaniambia.
Sawa.
Nisikilize wewe mpuuzi, tena unisikilize kwa umakini. Nimekuweka hapa ili kusudi unisaidie kazi zangu na si kuleta kelele kama ambavyo wewe unafanya.
Sasa bosi, mimi kosa langu ni nini hapo? Ulinipatia kazi nimfuatilie Nora na nimemfuatilia. Ila nashangaa unaweza kumuuliza huyo Muli kuhusu habari za Nora. Ina maana huamini taarifa zangu nilizokupatia, na ndio maana nimeona mwenyewe nije nikuthibitishie.
Nisikilize. Punguza hicho kielele, la sivyo itakukosti.
Bosi, nitajitahidi nipunguze.
Danora, shida nini?
Hamna kitu Muli.
Hapana Danora, usiwe hivyo. Mimi ni mwanamke mwenzio. Niambie kitu gani kinakusibu?
Danora, please naomba uniambie.
Surprise.
Hichi kitanda mkitoa wapi?
Nimeagizia nikaletewa.
Na pesa umetoa wapi?
Unaniuliza ukiwa kama nani? Okay. By the way, nilikuwa na pesa yangu ya akiba. So nikaamua niagizie kitanda kwa sababu siwezi kulala kwenye kile kigodoro chako, kinaniumiza mbavu.
Baridi.
Eh? Sasa vipi na viatu kitandani?
Oya achana na mimi basi.
Niachane na wewe vipi? Basi nawe achana na kitanda changu. Nenda kalale kwenye kigodoro chako kile cha mbavu za mbwa.
Hicho kitanda chako kipo kwenye chumba cha nani?
Na wewe hicho chumba chako kina kitanda cha nani?
Oya, kama vipi toa godoro lako na kitanda chako kwenye chumba changu.
Wewe ndio utoe viatu vyako kwenye kitanda changu.
Oya, nisikilize. Hapa nyinyi na stress kishenzi yani. Nimetoka kugombana na Bro KP, alafu nawe unaniongezea stress. Ah.
Sasa kama una stress ndio ulete hapa kwenye kitanda changu. Sipeleke huko kwenye kigodoro chako cha mbavu za mbwa.
Oya, kama unaona na faili basi kaa mwenyewe.
Wewe.
Nini?
Mimi nimeandaa chakula. Kwa kula ndio uende.
Kula mwenyewe.
He. Sawa. Kwa nafikiri nitakubembeleza mimi? Kwani anashinda na njaa ni mimi au wewe? Nenda huko bila kula na mastresi yako. Upate vidonda vya tumbo, uzidiwe, ufe.
Kwani nikifa wewe nakuuma nini? Wakufa kupo makaburi matuta.
Aku. Hainiumi chochote. Kwani wewe bwanangu, kama unaenda wewe nenda. Ha? Kwa unaondoka bila kula? Yaani mimi muda wote nimepoteza hapa kupika, unaniona mimi mjinga, sio? Sasa wewe nenda, kama ukirudi hapa utakuta hiki chakula.
Hivi Muli, kwani mimi nina kasoro gani?
Hauna kasoro yoyote Danora. Wewe mbona mzuri tu mashallah na umekamilika kila idara.
Sasa mbona KP anipendi tena?
He, imekuwaje kwani?
KP anipendi na badala yake anampenda Keta. Na ndio maana nikakuuliza, kwani mimi nina kasoro gani? Au kwa kuwa mimi sina umbo kama la Keta?
Hapana Danora, upasi kuwaza hayo yote. Kwani Waswahili wanasema mpende akupendaye, asiyokupenda achana naye.
Sawa.
Ila ungeachana tu na huyo KP. Mbona kakisa nakupenda sana, ila nakushangaa bado unang'ang'ana tu na huyo KP.
Hapana, mimi Kisai simpendi hata kidogo, na nikiona kwenye mahusiano naweza hata nikamuua. Mimi mapenzi yangu yote yapo kwa KP. Ila nikwambie ukweli tu Muli, kipindi chote kile ambacho ulikuwa unielewi, mimi nilikuwa napambana kwa ajili ya KP ili arudi kwenye position yake. Ila kwa kuwa anipendi tena, mimi ni bora tu nife.
We Nora, usifanye hivyo. Kujua ni dhambi na hata Mungu pia hapendi. Mimi nakushangaa unataka kujua kisa mwanaume, alafu ukishajua mwanzo unaendelea kuishi maisha ya furaha na mpenzi wake. Nakuomba sana Danora, futa hayo mawazo ya kujua kichwani mwako.
Nimekuelewa Muli, ila tatizo nimekunywa sumu tangu huko nilikotoka.
Umekunywa sumu?
Ndiyo, nimekunywa sumu ambayo inaniua kidogo kidogo, na hapa sasa hivi nasikia tumbo linaniuma. Tafadhali Muli nisaidie.
We Nora, umekunywa sumu kweli?
Ndiyo Muli, nisaidie. Ui.
Danora, mtu nikupeleka hospitali haraka.
Hapana Muli, nenda pale kwenye friji kaniletee maziwa na usimwambie kitu chochote Kisai, kwa sababu akijua nimekunywa sumu kwa ajili ya mwanaume mwingine ataumia sana. Oh. Muli, nitafanya hivyo. Itabidi nifuate ushauri wako. Nitajitahidi kuwa na Kisai japokuwa simpendi, ila nitajitahidi kuwa naye.
Muli, vipi?
Subiri kwanza.
Muli. Subiri. Vipi? Mbona na maziwa tena unapeleka wapi?
Danora naomba nimpelekee kwa sababu alipotoka kulikuwa na vumbi. Kwa hiyo naomba nimpelekee maziwa.
Ah, okay, sawa.
Usiwaze Kakisai. Ngoja nikaongee naye, akiniambia nitakwambia kila kitu.
Sawa.
Danora. Danora. Danora vipi? Mkwaje kwani? Pole. Jitahidi sasa umalize kidogo. Vipi unajisikiaje?
At least najisikia nafuu.
Basi Danora, siku nyingine naomba usirudie tena kitu ulichotaka kufanya leo.
Sawa Muli, nimekuelewa, naomba nipumzike kidogo.
Sawa, usijali.
Sawa, usimwambie Kisai kitu chochote.
Sawa, usijali.
Muli.
Abe Kakisai.
Vipi huko?
Ameniambia nimwache apumzike kidogo, ila naomba niende naye kidogo washroom.
Muli, niambie kwanza kisha ndo uende.
Kakisai, tumbo linaniuma, naomba niende washroom kidogo.
Okay, sawa. Nenda kisha urudi basi uje uniambie.
Halo madam.
Halo Muli, kuna habari gani?
Nora amerudi hapa akiwa mwingi wa huzuni. Na nikajaribu kuzungumza naye akaniambia kuwa alikuwa kwa KP. Na harakati zote zile alizokuwa anafanya, alifanya kwa ajili ya KP, ila kwa bahati mbaya KP amemkataa kwa ajili ya Keta.
We, ungemrekodi?
Nimemrekodi madam.
Safi sana. Unajua huyu Nora ni kirusi ambacho tusipokishughulikia mapema kitakuja kutusumbua sana baadaye.
Kwa hiyo nifanyaje madam? Maana Kakisai nilimwomba nikaongee na Nora. Na Kakisai pia anataka kujua nilichoongea na Nora.
Sikia, kwanza kabisa Kisai anatakiwa ajue story kuhusiana na Nora pamoja na KP, kwa sababu Nora kuolewa na Kisai hiyo ni mbaya, ila Nora kuolewa na KP hiyo ni mbaya zaidi.
Kwa sababu wakiungana watu wawili hatutapata kitu chochote. Angalau wangeungana Nora pamoja na Kisai, at least ungeweza kuambulia chochote kitu. Ila kwa sasa hivi sitaki hata Nora na Kisai waungane tena, kwa sababu niko kwenye position nzuri ya kupata hizo document ili niweze kuwapindua wote.
Okay.
Kwa hiyo kinachotokea hapo, tunakwenda kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Tunamsikilizisha Kisai ushahidi wa Nora kumpenda KP. Then wenyewe wakiwa kwenye mgogoro na Nora, sisi tunatumia ule usemi wa vita vya panzi furaha kwa kunguru. Then tunapita na document. Yaani kwa kifupi, sitaki kuwa na ndoa kati ya Nora na Kisai wala Nora na KP.
Nimekuelewa madam. Kwa hiyo nimsikilizishe huo ushahidi?
Hapana Muli, tulia kwanza, acha haraka. Nakuja hapo hapo ili tuchochee moto vizuri. Ila kwa sasa hivi usimwambie Kisai kitu chochote mpaka nifike hapo tuukoleze moto vizuri.
Sawa.
Okay.
KP, najua uko na historia kwenye maisha yako.
Yeah.
Unaweza ukanielezea japo kwa uchache ili niweze kufahamu vizuri?
Kuhusiana nini labda?
Kuhusiana na wewe, maybe kaka yako, hata familia yako kwa ujumla.
Ni stori mbaya sana Keta. Kama jinsi ambavyo wewe haupendi kusikia stori ya ugonjwa wako, basi ndivyo mimi ambavyo sipendi kusikia stori kuhusiana na familia yangu, kwa sababu ni stori inahusiana na usaliti baina yangu mimi na ndugu yangu, na sio ndugu yangu tu, bali ndugu yangu wa damu.
Okay. Unajua sasa hivi ndo nimeanza kupata picha. Siku ya kwanza ile ambayo nimekuokoa msituni, ulikuwa umefungwa kwenye kiroba na kuna watu wawili ambao walikutupa katikati ya msitu wenye tope. Hivi unadhani kuwa kakako anaweza kuwa yuko nyuma ya mambo yote?
Yeah, bila kupepesa macho, kakaangu ndo anayeratibu kila kitu kwa 100%.
Ah, pole sana.
Asante sana, na ndio maana nakushukuru kwa sababu bila wewe kuniokoa siku ile, huenda leo hii ningeitwa jina lingine kabisa la marehemu.
Usijali KP. Naweza kusema kwamba ile siku nilikuwa furaha yangu. Pengine nisingekuokoa ile siku, nisingekuwa na furaha kama nilivyokuwa nayo sasa hivi nikiwa karibu na wewe.
Basi sisi kwa pamoja, mimi na wewe, tuhakikishe tunaendelea kudumisha hii furaha, tuendelee kupeana furaha.
Yeah. Wewe kwa sasa ni sehemu ya furaha yangu. Natamani na mimi pia niwe mtu ambaye naweza kukupatia utulivu wa moyo na akili pia, na kusahau madhara yote ya familia yako.
Thank you. Nakupenda sana Keta.
Nakupenda pia KP.
Ah, binamu.
Oh. Karibu.
Asante. Vipi? Anti bado hajarudi?
Yeah, bado hajarudi. Lakini huu ndo muda wake wa kurudi.
Okay, mimi nilipita tu mara moja kuwapa hai.
Ah, karibu. Hapa ni nyumbani kwako. Mbona kama unajistukia?
Ah, hapana binamu, ila kujistukia ni lazima kwa sababu Mwanzo mimi na wewe tulikuwa mahasimu kabla mimi kunyosha mikono juu na kukubali wewe kuwa mkubwa wangu.
Usijali kabisa binamu. Maadamu wewe mwenyewe umeamua kujishusha na kuwa chini, basi mimi na wewe hakuna ugomvi tena.
Ya, na hiko ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka binamu, kwa sababu mimi na wewe ni ndugu ujue. Haina haja ya kugombana mara kwa mara kisa mali.
Inategemeana, lakini unajua kwamba hakuna undugu kwenye mali, eh? Na ukija kiugomvi utapokelewa kiugomvi. Ukija kistaarabu na kujishusha kama hivi wewe, basi utapokelewa kistaarabu na hakutokuwa na tatizo lolote.
Basi usijali binamu yangu. Mimi hapa nimekuja kwa amani kabisa yani.
Basi sawa. Acha nimuite Muli akuandalie japo kikahawa kidogo. We Muli! Muli! We Muli!
Abe.
Emjo.
Madam, bora umekuja. Naomba tuende ukanisaidie kitu.
We Muli, ni adhabu gani hiyo? Unamwambiaje akusaidie? Haya, akusaidie nini? Hem, nenda kamwandalie binamu kahawa huko.
Binamu, wacha nikamsikilize. Unajua huyu ni msichana, kwa hiyo huwezi jua ana changamoto gani.
Okay, sawa.
Bora umekuja madam.
Kwa hiyo Muli, una uhakika kabisa kwamba ulimrekodi Nora akiwa anasema kwamba anampenda KP na sio Kisai?
Ndiyo madam, nimerekodi kila kitu na sio hivyo tu. Amesema kwamba ampendi hata kidogo Kisai. Na sio hivyo tu, amesema kwamba akiishi naye anaweza akamuua.
Safi sana. Sasa ukisikia kukosa bara na pwani, ndio hii sasa.
Unamaanisha nini madam?
Namaanisha hivi, kule kwa KP amekosa na hapa tunamchongea kwa Kisai naye anamkosa. Kwa hiyo kipindi wao wakiwa wanagombana, sisi tunatumia nafasi hiyo hiyo kupata dokumenti.
Nafikiri amekaa vizuri sana madam.
Mno Muli, kwa sababu Nora akiolewa na Kisai kazi yetu itakuwa ni ngumu mno. Kwa hiyo karata tulizobakiwa nazo hapa mkononi ni kumsagia kunguni Nora. Sijui umenielewa?
Sawa madam. Mimi kila kitu nakuachia wewe.
Usijali. Sasa ngoja mimi niende huko nikachochee moto, kwa sababu aka Nora akatukikachekea atakuja kutuletea maafa makubwa sana huko baadaye, kwa sababu anaonekana mjanja mjanja sana.
Sawa.
Yaani
Vipi?
Yaani huwezi kuamini binamu, kuna mambo mazito sana yanaendelea humu ndani.
Baba,
Mimi sio baba yako na wala sina mtoto mpumbavu kama wewe.
Baba, nilizani ukiniona utafurahia kuniona mtoto wako kwa kuwa hujaniona kwa siku nyingi, na utanieleza ulikuwa wapi, ulikuwa na nani, ulikuwa unafanya nini na mambo mengine mengi ambayo siyafahamu kuhusu wewe baba.
Alafu ukishajua inakusaidia nini? Unashindwa kuitetea kampuni kwa sababu ya mapenzi. Hii akili ya kipumbavu umeitoa wapi? Unafikiri mimi ni mpumbavu nilivyokuwa nakushinikiza umuoe Nora?
Baba, mwacheni huyu mwanamke basi, mwacheni. Mbona mnamwandama hivi? Mnajua anapitia wakati gani huyu?
Kaa kimya. Huyu binti mimi simtambui. Umeanza lini kuwa mpumbavu wewe?
Keta.
Wewe, hebu rudi hapa. Huyu mwanamke wako amekuwekea madawa au vipi?
Baba, kwa nini lakini, kwa nini baba? Why?
Unanipandishia sauti mimi? Hakuna cha lakini. Huyo mwanamke wako mimi simtaki.
Binamu, hebu subiri kwanza. Unachokizungumza hapa una uhakika nacho?
Nina uhakika 100% Kisai, Nora hakupendi na inaonekana kuna kitu tu anakihitaji kutoka kwako, na hivi tunavyozungumza alitoka kuonana na KP. Ndio Kisai, na kwa bahati mbaya nzuri kwa upande wetu alienda akamkuta huko na mwanamke mwingine ambaye ni Keta, ndio akarudi hapa akiwa na huzuni, na inavyoonekana kila mara akiwa anatoka huwa anaenda kuonana na KP. Na kibaya zaidi binamu alivyomkuta KP huko na Keta akakasirika na kuja kunywa sumu, ndio Muli akamuokoa kwa kumpa maziwa.
Ndio, ni kweli. Muli alikuja huku chini na akachukua maziwa akapandisha nayo juu.
Nadhani sasa umeanza kuniamini binamu.
Ngoja kwanza binamu. Ngoja kwanza. Wewe haya yote umeyajuaje? Au ni Muli ndo kakwambia? Na kama Muli kakwambia, mimi nitaamini vipi?
Ndio binamu, Muli kaniambia mimi kwa sababu alihofia akikwambia wewe mtaharibu mahusiano yenu, hivyo akaamua kunieleza mimi. Na kwa kuwa mimi na wewe tu ni moja, nimeona nikufikishie ujumbe. Imagine kakangu, yani imagine tu mwanamke ambaye unataka kumuoa anakunywa sumu kwa ajili ya mwanaume mwingine. He, yani ukilifumbia macho hili nitakuona wewe ni bwege kabisa yani.
Okay.
Ndio kaka, yani hakikisha huyu mwanamke huyo, yani usikubali kabisa. Huyu mwanamke ni nyoka, ikibidi mtimue. Ndio kakaangu, yani wewe kwenye familia yetu mzee hakuna kupata aibu kama hii.
Karibu cappuccino mume wangu. Vipi kwani mume wangu?
Nora, hebu niambie, ulikwenda wapi na ulikwenda kukutana na nani?
Mimi nilikwenda kanisani mume wangu kuombea na kubariki ndoa mume wangu.
Muongo mkubwa wewe. Ulikwenda kuonana na KP na ulitaka kumsaidia kurudisha kiti chake. Sema ukamkuta kwa mwanamke mwingine ndio kuondoa kwa hasira.
Mnaongea nini mbona sielewi?
Nora, naona unajitoa ufahamu, si ndio?
Mimi sijitoa ufahamu, sielewi chochote, naona mmenishtumu tu.
Wewe mwanamke ni nyoka sana wewe. Sasa leo uzabizabina wako wote unakwenda kuisha. Tutayanika maovu yako yote hadharani.
Wifi, kwa nini unanifanyia hivi? Una ushahidi gani kama nimetoka kwa KP?
Unataka ushahidi, si ndio?
Ndio.
Muli! Njoo.
Wewe Muli, Nora alikwambia nini?
Mimi aliniambia kuwa anaenda kwa KP na akamkuta KP na mwanamke mwingine. Na pia akaniambia kuwa hakupendi, anampenda KP. Mpaka akaamua kunywa sumu kwa ajili ya KP.
Muli, una ushahidi?
Ndiyo, nilikurekodi wakati unaongea.
What? Kumbe ulinirekodi?
Yeah.
Lakini hata kama mimi sikusema hivyo.
Kwa hiyo sisi tunakusingizia, si ndio?
Ndiyo, nyinyi ni waongo, mnanisingizia.
Muli, hebu play your voice.
Muli, leo nimetoka kanisani kwa lengo la kumwombea mume wangu mtarajia Kisai ili Mungu abariki ndoa yetu ikawa na amani na furaha tele. Na pale nimempita akaniita nikamtumia kwa makusudi. Najua atakuja tu huku ndani kwa sababu nataka nimwandalie maziwa kahawa ili akija huku akiwa amenuna nimpe kikombe cha maziwa. Sasa mimi niko na kahawa hapa, naomba nenda kaniletee maziwa.
Israel London. This is for you, KP wa Aquino and the Boo from Dar es Salaam, Tanzania.
Oui, mon frère, pourquoi pleures-tu? Et pourquoi tu ne veux pas parler? KP, Je vois même des larmes qui coulent à tes yeux. Tu manques même une solution. Il paraît que c'est Zebou qui te fait pleurer ainsi. Tu manques même une solution. KP, mais laisse-moi te dire qu'à chaque problème, il y a toujours une solution. KP, n'abaisse pas la voix, prie toujours l'Éternel. Il écoutera ta parole et bientôt tes requêtes sont encourées. Ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Ne pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Ne pleure pas, ça va aller, ça va aller, tout ira mieux. Yeah. Le matin tu cherches, le midi tu cherches, le soir tu cherches, tu trouves rien. On dit Mikolela, on dit Mikolelo, on dit Kolela. Ufikapo nyumbani, mume wako kanuna, unashindwa fanya nini? Mambo haya endi kote, kazini umefukuzwa, ndani hakuna kitu, na mapenzi ya vuruga, unaanza kulia ndugu yangu. Laisse-moi te dire,